Habari za usiku mabibi na mabwana. Salama kabisa. Thank you, thank you. Sio vitu vyangu ila leo nimepiga cute. Safi kabisa. Suti ni vazi la heshima. Huwezi ukavaa suti ukawa mlokoloko tu. Ukivaa suti hata maongezi yako inabidi yawe na maana. Sasa nimenunua bonds pale BOT pale. Nataka nichukue mkopo niingie kwenye real estate. Safi. Hiyo ndo suti. Sio unavaa suti unakula mamiwa. Leo Gamondi ndo alikuwa kocha mwanangu. Gamondi. Suti. Hapana. Ukivaa suti hata ukiulizwa swali la kuchukiza inabidi uwe calm, maintain your composure and speak like a gentleman. Online media zinakuja nasikia hili gari sio lako. Unajua of course sio langu, ila panapo majaliwa mwakani Mungu akipenda nitanunua gari langu. Safi. Sio na suti yako unaulizwa nasikia hili gari sio lako. Si la mama yako. Au hajakwambia? Hapana, suti inahitaji ustaarabu. Hata kutembea. Ukivaa suti unatembea kidogo. Unajua ile? Safi. Hata kusalimia unasalimia hivi. Sio unavaa suti. Unatembea hivi. Suti. Hapana, respect. Na ukiwa na suti at least ujue lugha moja ya kigeni. Hasa Kiingereza maana ndo rahisi zaidi kujifunza Kiingereza. Na mimi kiukweli najitahidi, alhamdulillah. Najua lugha moja ya kimataifa Kiingereza, lakini na limitation zangu na mipaka. Hata najua Kiingereza vipi, nikiingia kwenye ATM sichagui Kiingereza. Maswala ya pesa hayataki kutesti testi. Maswala ya maokoto, kwa sababu je, lugha za pesa za Kiingereza zinachanganya. Unafika pale unajiuliza, hivi withdraw na deposit ipi kutoa, ipi kuweka, uelewi. ATM pale umebonyeza bonyeza cha umetuma misaada Kongo, Goma huko. Umebonyeza sehemu imeandikwa charity, hujui. Kwa English na limitation zake, sio kila sehemu tu. Ila English inajua kushusha confidence. Kuna sehemu, kuna benki moja nilienda, sitoitaja. Sijui nilikosea nini, mlinzi akaja. Wewe si umeambiwa ukae hivi, hutaki kukaa huku. Mimi nikamwambia I'm sorry, I was looking for bulk deposit office. Where is it? Mlinzi akasema, ah, Nancy, kuna watu wenu huku. Nancy, kuna watu wenu. Ongea. English inashusha confidence mazima. Ah. Nifiche. Ni 200, 200. Nashukuru sana. Pesa inaheshimiwa hata iwe shilingi 50, safi kabisa. Na kama hujui Kiingereza, ukiwa unaongeleshwa Kiingereza kazi yako ni kukubali tu kila kitu. Na lazima ujue maneno ya kukubali yale. Definitely. Yes. Of course. Yeah. Ya ndio maneno ya kukubali hayo, nashukuru sana. Kwa sababu unajua kabisa mtu akiongelesha hivi yes, of course. Yeah. Definitely. Kwa sababu unajua ukisema no, akuuliza why not? Shughuli hapo sasa, jielezee why not yani. You know, in a nutshell. Ongea. Therefore, safi kabisa. Lakini ndo lugha, at least ujue lugha.